Mpenzi mtazamaji wa Bongo Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ikiwa ndo siku ya mwisho katika kipindi cha dirisha dogo la usajili msimu wa 2024 2025, tunazo taarifa kuhusiana na wachezaji ambao wamesajiliwa na wanaondoka ndani ya klabu ya Young African Yanga, wakiwa wanajiandaa na michuano ya kimataifa, ukiwa ni mchezo mmoja wa mwisho ambao umesalia kuwa ni hatima yao kwenda hatua ya robo finali au mambo kuishi hapo. Mchezo ambao watacheza dhidi ya MC Alger tarehe 18 ya Jumamosi. Sasa inadaiwa kwamba leo wanaenda kukamilisha usajili na kutambulisha wachezaji ambao tayari wamewasajili katika hiki kipindi cha dirisha dogo la usajili. Jina kubwa ambao linatajwa katika viunga vya klabu ya Young African ni jina la Ovey Hasete. Yes, nasema Havei Osete au Avei Osti ni moja ya jina kubwa ambalo linatajwa hadi sasa. Yanga Sports Club kuwa wamekamilisha usajili na mchezaji huyu muda wote kwanza sasa atatambulishwa ndani ya klabu hiyo. Usisahau hilo jina, anaitwa Avei Assets. Lakini pia jina lingine ni Kevin Nation, naye ni mmoja wa wachezaji ambao wametajwa kutoka Singida Black Stars kujiunga na klabu ya Young African. Jina lingine ni Nathan Ikangalombo. Nathan Ikangalombo naye ni moja ya jina ambalo limetajwa hadi sasa, huyo ukiwa ni usajili wa tatu. Lakini pia jina lingine ni Lame Kilawi, naye ametajwa kujiunga na klabu ya Young African. Lakini pia jina lingine ni la mchezaji ambaye tayari yeye ashatambulishwa ndani ya klabu ya Young African. Nadhani tunafahamu huo ndio ulikuwa usajili wa kwanza kabisa, mchezaji ambaye alitoka Singida Black Stars, alitoka Simba akaenda Singida Black Stars na sasa yuko ndani ya klabu ya Young African. Hayo ndio majina matano ndani ya klabu ya Young African, ndani ya klabu ya Young African ambayo hadi sasa yametajwa katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Na mchezaji ambaye klabu ya Young African wameachana naye moja kwa moja ni Jean Otis Baleke. Ni mchezaji ambaye klabu ya Young African wameachana naye na amerudi kwao DR Congo na kuendelea na timu ya TP Englebert Mazembe. Huo ndio usajili wa klabu ya Young African ambao wameufanya katika hiki kipindi cha dirisha dogo la usajili. Kwa usajili huu unaupa big yes au big no? Shaka katika upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.